Naitwa Engineer Warda Esther, ni consulting engineer, ni fundi mchundo, pia ni engineer wa jamii. Kwani tunatakiwa kujua na kutofautisha rangi za nyaya? Kuna yule pale mdau,
Naitwa Saidi. Tunatofautisha rangi za waya kwa sababu hata fundi mwenzio anapokuja aweze kutambua, kwa maana rangi ni lugha ya alama kwa mafundi.
naomba, ameshatoa jibu zuri, lakini sio kwa mafundi tu, usijipendelee. Rangi ni lugha kwa mtu yoyote ambaye anatumia umeme. Sawa? Makofi kwa fundi japo amejipendelea tafadhali. Ehe. Okay, labda mwakilishi kutoka chuo, mnafundishwa rangi gani? Chuoni mnafundishwa nini? Au hamjui kabisa kama kuna rangi? Inawezekana hujui kama kuna waya. Yaani uko chuo lakini hujui kama kuna waya. Mkienda workshop mnatumia rangi gani? Aya, mwanafunzi mnatumia?
Tunatumia red, yellow na black.
Umetoka chuo gani?
St. Joseph.
St. Joseph eh?
Yes.
Okay, sawa. Nani anajua kwamba rangi za nyaya zilishabadilika?
Kwenye single phase tuna blue, brown na kwenye earth tunatumia green au yellow.
Okay, sawa.
Na
Na three phase?
three phase tuna blue, black na blue, black na brown. Kwenye earth tunatumia yellow or green or both, yeah, yellow na green.
Grey tu ndo umepungukiwa lakini umejitahidi. Wangapi walishapata madhara kutokana na mabadiliko ya rangi za nyaya? Yaani madhara gani ambayo uliyapata labda kwenye site yako?
Naitwa Mwesemba. Wiki mbili iliyopita nilikuwa Itigi kwenye mradi wa SGR, nilikutana na changamoto kwamba waya zilizotumika pale zimechanganyika, kodi ya zamani na kodi mpya. Sasa wale mafundi walioko pale wengi wanatumia black color as neutral, na unapofika mwisho wa kazi unakuta kwamba kuzitambua waya mwishoni inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinaungua sana, kwa sababu installation imekamilika, tunaita commission kufanya testing, unakuta kuna mchanganyiko wa rangi. Kwa hiyo ni kama kazi itakiwa ianze upya ili kufumuliwa na kufanya color arrangement. Kwa hiyo ilitupa shida kidogo hiyo.
Hiyo ni summary nzuri kweli ya changamoto. Wengine tumekuwa tunazipata ndogo ndogo, si ndio? Lakini ile aliyoipata fundi wetu pale, ile ni ya kitaifa. Namna ya kuchagua tail wire. Tail wire kwanza ni nini? Labda niwarahisishie tu, najua tail wire mnaijua wengi. Tail wire ni ule waya ambao unaunganisha mteja wetu au unaunganisha nyumba, tuseme, sawa? Yaani tail wire ni waya ambao unaunganisha nyumba na chanzo cha umeme. Kwa mfano kawaida hapa ni TANESCO, si ndio? Ile ndo tail wire, si ndio? Au kuna mwingine ana definition nyingine tofauti? Ndio ile ile, si ndio? Je, mnachaguaje tail wire? Hapa ndo ni topic nzito kidogo pia. Na tumechanganya tofauti, kuna Chanika, kuna Dar, kuna Morogoro, kuna Tanga. Kuna mikoa mingine na tofauti tofauti. Je, tail wire mnaipataje?
Tail wire unaipata kwa kuangalia matumizi kwanza ya mteja na ya vitu vyake vyote anavyofunga ndani. Cha pili, ukaweza ukafunga ya juu zaidi, yani inamaanisha 16 mm, kwa maana ya kwamba wateja wana tabia ya kuongeza matumizi baadaye kadri anavyofanikiwa na anavyoishi. Kwa hiyo tunaangalia cha kwanza, tunaangalia nyumba mteja tunamfungia tumwekee tail wire size gani kutokana na ukubwa wake wa nyumba na matumizi yake.
Kawaida mnatumia ngapi? Ngapi? Aje ajibu mmoja mmoja.
16.
16.
Ndio.
Kweli eh? Na mwingine ambaye anatumia tofauti na 16.
Mimi natumia 10 mm kwa nyumba ya single phase. 16 10 mm kwa nyumba ya single phase.
16 mm. 10 mm. Sawa. Naomba tuongee ukweli kwa sababu tunakuja kufikia mwafaka mzuri.
Madam, hapa Dar es Salaam nyumba nyingi unaweza ukapita, nyingine zina 10 mm, zingine mpaka 6, wengine wanatumia mpaka 4. Mbona hata kwenye miradi ya REA vijijini huko wanatumia mpaka 4, wengine mpaka 2, mradi amepokea umeme. Kwa hiyo yani Tail wire tusiongope, inatumika ndogo sana tofauti na standard inayotakiwa.
Sasa tumeona mijadala, kila mtu ana namna yake ya tail wire, si ndio? Lakini hizo namna zote mwisho wa siku tuna viwango ambao ndio katiba yetu standard, sawa? Kama tulivyoona, tumepiga hesabu MCB ambayo ina RCD ni 63. Sawa? Kwa hiyo hata kama nyumba yako ni saluni, yani ukienda dukani kununua yenye RCD zinazopatikana nyingi kama sio zote ni 63. Si ndio? Kuna 40 lakini mpaka special request, sio? Kwa hiyo kama umenunua 63, haijalishi unawasha balbu moja, lazima uweke 16. Mnajua ni kwa nini? Kuna chati hapa ambako ukiweka na ile MCB, yani RCBO, kazi yake si kulinda system, si ndio? Sasa ukiweka waya mdogo, kwa mfano wa 2, mnajua madhara yake ni nini? Ikitokea ndani kuna mzigo umeongezeka, umefungwa na umezidi, waya wako utaungua, wakati RCBO yako ambayo ndio mlinzi ambao ulikuwa unamtegemea yupo tu hajafanya chochote, si ndio? Maanake tail waya nyingi au nyumba zetu nyingi hazina walinzi sahihi kwenye upande wa RCBO. Sawa? Sijui mmenielewa? Maanake ni kwamba ukishachagua 63, haijalishi huku ndani wewe una nini, una mizigo mingi, una mzigo mdogo, kama umeona size ya 63 inakutosha, hakuna sababu ya kutokuweka 16. Sawa? Na hatuna standard ya Dar wala Mtwara wala TANESCO. Tuna standard ya kitaifa ambayo ndio ya kidunia. Sawa? Kulingana na hiyo chati tunaonekana kabisa kwamba 16 itabebwa 63. Kwa hiyo naomba muwe mabalozi. Na hiyo 16 maklanti wetu wanashindwa kununua kweli? Kwa sababu ni waya mfupi tu kutoka kwenye bodi kwenda nje. Kama kanunua zile seti nzima ndani, anashindwaje kununua 10, yani 16 labda mita 10 tu? Please waambieni material yanayotakiwa ni pamoja na 16 kwa ajili ya tail wire, sawa? Na tumeona sasa hatuna uchaguzi. Yaani sisi sio hiari yetu, ni standard ambazo zimewekwa, si ndio? Kingine ukishamaliza tail wire, sawa? Kuna kitu kinaitwa lead wire. Lead wire ni ule waya wa body kwenda kwenye earth, si ndio? Hili ni swali sana ambalo wanaliuliza sana mafundi kwenye magroup. Hapa kuna chart ambayo inaonyesha kwamba ukiwa na 16 waya wako wa 6 ndio unakufaa. Unaona kwamba nikiwa na 6 hapa, waya wangu wa 6 kama ni copper, kama ni aluminium, lakini sisi kwenye majengo yetu hatutumiagi aluminium, sawa? Hata viwanda vyetu sidhani kama kuna vya aluminium. Ni kwa sababu tu mabodi mengi, interface zote ni copper, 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 sawa? Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi kama wewe fundi umeshamwambia client wako anunue 16, sawa? Lead wire itabidi akupe waya wa nini? Wa 6. Ndio standard inavyokwenda. Tuna aina tofauti tofauti za waya ambazo mmezizoea, sawa? Kuna single core na single core, single phase, three cores na vitu vya mfano wake, na twin na vitu kama hivyo. Lakini kama ukiangalia hapa tuna 4 cores, sawa, na 5 cores. Swali langu huwa ni je, kwa mfano mtu ukitumia 5 cores, kama mlivyoona chati inaonyesha kwamba kwa size labda ya 16 waya wake ni 6, sawa? Ukitumia 4 core, earth waga mnatumia nini? Kwa mfano kwenye amadi mnafanyaje? Earth mnaipata wapi?
AC huwa tunatumia kwenye aluminium hizi za pembeni.
Okay, sawa. Hilo swali nitegemea jibu lake kwa wengi, hata kama wengine wamenyamaza, nitegemea wangejibu kwa wakati mmoja, sio? Sasa je, kama tulivyoona kule kwenye chati yetu, huwa mna size vipi kwamba waya wangu wa amadi ni 16, si ndio? Hii aluminium niliyokota vipande labda vitatu au vinne vinatimiza 6. Huwa mnajuaje? Swali langu limeeleweka, si ndio? Kwa hiyo kuna haja ya kuja ELSEWEDY tukapata waya wa 5 cores. Sawa? Yaani kwenye kujenga kwetu mnaona earth tayari imeshakuwa sized, ina maana ipo ndani. Sawa? Hakuna sababu za kutumia amadi. Kwanza amadi utakayochukua huku na kule mwisho unajuaje kama ndo ile ile? Yaani ya mwanzo na mwisho ndo ile ile. Sijui swali nimeeleweka? Yaani utakachochukua vipande vitatu, kwanza hujui kama ni size sahihi kulingana na waya wako, labda ni 25, si ndio? Alafu nimeshachukua Je, kule mwishoni ni ndo vile vile nilivyochukua mwanzo? Yaani uwezekano ni mdogo kabisa. Kwa hiyo inawezekana system zetu wakati mwingine zinafeli, earthing, maisha yanaendelea, ni kwa sababu tu network yako haikuwa nzuri. Na nilikuwa natamani hizi waya za 4 cores zisipatikane. Sawa? Ili kusudi 5 cores ambayo iko properly earthed, sio? Yaani na iko sized kwenye enclosure moja. Kwanza tuache kutumia hizi armored, sawa? Yaani hizi armor vile vichuma vya pembeni, sio? Alafu tutumie earth ambayo iko within, ambayo iko sized kulingana na size halisi.